Mimi pombe ilikuwa imenikalia, hata kanisa ilikuwa nimesahau na kanisa. Lakini kupitia kwako umeniombea, sasa nimechange.
Yes.
Hata bibi yangu ana ushuhuda.
Ako hapa?
Eh.
Hebu bibi yangu kuja. Alikuwa namna gani?
Alikuwa amekaa maisha mengine mpaka mimi nikashindwa ni maisha gani. Anaamka anaenda kazi, akikuja jioni amelewa kabisa, hata kulala kwa nyumba tulikuwa tunamwacha kwa kiti, si tunaenda tunalala. On weekends. Weekend anakuja kama amelewa, amekula miguka, bangi anakunywa mpaka kwa nyumba watoto wakiwa.
Bangi, pombe, Mkuka ni miraa.
Bangi yote kabisa. Mpaka kitu kingine inaekangwa sijui kwa mdomo.
Na umekaa naye muda gani kama bwana yako?
7 years.
Na wewe ndio uliokoka kwanza?
Tulikuja wote hapa church, tulikuangalia kwa TV, akaniambia siku moja tutaenda church. On 2019 tulikuja, ukatuombea, tukakuja one on one, ukatuombea, ukamwambia, akakwambia ataacha pombe na bangi.
Yes.
Akakaa, akarudi akaanza kukunywa hizo vitu.
Akarudi akarudia tena.
Akarudia tena.
Aha.
Nikamwambia wacha nikwambie, kama ushaikanyanga kwa madhabahu, ujue hiyo shida umejibebea hutawahi acha.
Upendo imeongezeka.
Kabisa.
Umempenda zaidi.
Kabisa.
Hebu mpatie haki. Wewe mshikie mtoto. Mzee mshikie mtoto wewe. Wewe namna gani? Hebu mpatie haki. Hiyo haki si ya kubahatisha. Hebu papasa mgongo kidogo. Mgongo. Ah, good. Bana wewe mpapasi mama? Yeah. Oh, umempapasa banda ile sijaona? Ah, good. Haya, chukua mtoto. Asante sana.